Furaha ya kila mama kuona watoto wake wakienda shuleni na kutengeneza maisha yao ya hapo baadaye. Lakini kwa mama mmoja Gladys Wangoi kutoka eneo la Kiamaina, eneo bunge la Bahati katika kaunti ya Nakuru, taswira ni tofauti kabisa. Hii ni baada yake kujifungua binti kwa jina Rose Nyokabi, lakini anaugua ugonjwa unaoathiri uti wake wa mgongo. Tupate taarifa hiyo.
Ilikuwa ni furaha kwake Gladys siku ya kuzaliwa kwa mwanawe, ila furaha hii iligeuka baada ya mwanawe Rose Nyokabi kuugua ugonjwa wa hydrocephalus. Rose ambaye sasa ana miaka 13, maisha ni tofauti kabisa kwake na kwa mamake mzazi.
Nilimzaa akiwa na shida ya kichwa na mgongo, ndio spina bifida hydrocephalus. Na wakati nilipokuwa nikimzaa, mimi mwenyewe nilikuwa na shida mingi, maana niliachwa hospitali. Na ule mme aliponiona nimepata huyu mtoto, aliona hawezi shida.
Rose huumwa na kichwa, kutapika, kutoona vizuri na matatizo ya kutoweza kutembea, hali ambayo imesababisha Nyokabi kuchelewa kujiunga na shule.
Shida yake ya mwili ni kichwa na mgongo, yani spina bifida. Kama ni choo hasikiagi ikitoka juu amefanyiwa operation kwa mgongo na kichwa yake imewekwa pipe. Kuna maji huwa inatoka kwa kichwa, kwa hivyo hawezi kaa bila hiyo pipe, lakini hiyo pipe huwa haitolewi hata huwezi iona, lakini imewekwa ndani ndio inatoa maji kwa kichwa.
Ugonjwa wa hydrocephalus husababishwa na ongezeko la cerebral spinal fluid kwa ubongo. Kulingana na madaktari, hali hiyo inaweza kusababishwa na maambukizi kipindi cha ujauzito au kasoro wakati wa kujifungua kama vile spina bifida. Mamake Nyokabi amelazimika kumfunga mwanawe na mifuko ya polythene anapolala kwa kukosa pesa za kumnunulia nepi kwenda haja. Familia imeweza kutembelea hospitali kadhaa ambayo moja yao ni hospitali ya Nakuru Level 5 na hospitali kuu ya Kijabe, lakini hali inaonekana kuwashinda.
Enda Kijabe, nimekuwa nikilala Kijabe mara nyingi sana na mashida nyingi sana. Na wakati Rosie amekuwa akiendelea tu vile akikua, ilifika wakati miaka yake mpaka ya kwenda shule. Na si ati Rosie huwa hahisi kwenda shule ama huwa hajai tamani kwenda shule. Yeye akiwa kwa kiti huwa anasema na mimi nitaenda shule.
Na anaamini kwamba hali ya mtoto wake itarekebishwa na kwamba ataweza kwenda shuleni kama watoto wengine.
Nataka kwenda shule nisome.
Wakati huo huo, ametoa wito kwa wahisani wema kumsaidia mwanawe kuenda shule maalum.
Mtu yote ataniona naone Rosie, anisaidie ku Rosie aende shule, akuwe kama wale watoto wengine. Nimekuwa nikiona mpaka watoto wengine walemavu kabisa hata kuliko Rosie na wamesoma. Ninatamani Rosie aende shule.
Kwa yeyote yule ambaye angetaka kuwasiliana naye, piga simu kwa nambari 0713214022.